Hata taarifa hii ya klabu yenyewe ya Simba, wao wameitoa taarifa hivi punde, sijui Mwanaidi kama uliiona, waliitoa
Ndio.
Imetolewa leo.
kwamba kuhusiana na Simba wamearifu umma kuwa imepeleka barua rasmi kwa CAF kuomba uchunguzi kuhusu klabu ya El Merreikh ya Sudan kuwachezesha wachezaji wawili waliofungiwa na shirikisho la mpira la Sudan.
Ndio.
Sasa hawa walifungiwa ndani pale, sijui kama mnanielewa, kucheza mpira.
Mm. Ndio.
Sasa wao pamoja na kufungiwa ndani, baadaye wamechezeshwa kimataifa.
Ndio.
Ndio maana klabu ya Simba inaomba ufafanuzi, hawa watu vipi? Kwa sababu kama umefungiwa inakuwaje hawa tena wana nini?
Kwa hiyo walifungiwa na shirikisho la Sudan, sio? Ah, okay.
Kwa hiyo baadaye watu wameona wanasukumiza mbungi kama kawaida, kama dawa. Sasa hii inakuwaje? Mnasukumiaje mbungi? Ismail Aden Rage?
Ujambo Maulid Kitenge.
Si jambo bwana, ado ado ulugendo.
Adoha ndo lugendo, taratibu ndio mwendo.
Ndio mwendo sawa sawa. Sasa
Na leo umethibitisha we mtu wa Tabora bwana.
ni kweli bwana, imebidi niseme ukweli bwana wake sasa. Sasa
Ingawa umezaliwa Kariakoo.
nimezaliwa Kariakoo kabisa, sawa sawa. Sasa Ismail Aden, ili jambo tunaliwekaje? Maana Simba wamepeleka barua CAF bwana kuhusiana na wale wachezaji wa El Merreikh wale walifungiwa wale, kumbe bwana.
Ni kweli.
Sasa inakuwaje? Tuna pointi zetu pale za Bwerere pale.
Kuna uwezekano wa kupata au kukosa, yote mawili yanawezekana.
Kwa nini kukosa?
Moja, nimegundua adhabu ambayo waliopata hawa, wamefungiwa miezi 6 kwa kosa la kujisajili vilabu viwili,
Ndio.
na sasa barua yao ile haisemi kwamba wamefungiwa wasishiriki mashindano mengine yanayotayarishwa na CAF au na FIFA. Kwa hiyo tunachotakiwa hapa ni kufanya uchunguzi tuone, je, Sudan walipoadhibu wale wachezaji walipeleka maombi CAF na FIFA kupata kitu kinaitwa endorsement ili wasiruhusiwe kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kama hiyo haikufanyika, kwa hiyo hapo itakuwa kidogo kuna utata kwenye klabu yetu ya Simba. Lakini Kitenge, kuna mwanya mwingine ambao Simba tunaweza tukautumia.
Ndio, mwanya upi?
Mwanya wenyewe ni kwamba kwa kuwa wachezaji hawa wamekuwa disqualified kushiriki ligi ya kwao, na ukisoma sheria ya mashindano ya klabu bingwa ya CAF ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza inasema ili uweze kushiriki mashindano ya CAF lazima uwe na leseni ya nchi yako. Sasa katika hali kama hii imegundulika wale wamesajili vilabu viwili, ina maana sasa hawana license halali. Hiyo ndo nafasi kubwa ambayo Simba tunatakiwa tuipigie kelele.
Pa kushikilia ni hapo.
Hapo hapo hawatoki hapo.
Lakini Ismail Aden Rage, ufikirii kwamba labda wachezaji hawa watafaidika na ule msamaha ambao umetolewa na CAF kutokana na janga la corona kwa timu kuongeza wachezaji ambao wanafikia 10, kama ambavyo leo hii Simba ina mchezaji ambaye hana leseni ya ndani lakini bado ana leseni ya kushiriki michuano ya kimataifa?
Kuna tofauti hapo. Hapo wao walitoa ruksa kwa wachezaji wapya, sio wachezaji ambao walikuwa kwenye adhabu. Kuna vitu viwili tofauti. Simba imesajili wachezaji wengine kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika pamoja na kwamba hawapo kwenye license za TFF. Na hii inatokana na msamaha wa corona. Sasa utampaje msamaha wa corona mtu mhalifu?
Haiwezekani.
Na Ismail na
Haiwezekani. Ule msamaha ni kwa free players ambao aidha wameruhusiwa na vilabu vyao au hawana vilabu vyovyote vile, na hiyo inakwenda pamoja. Unajua FIFA wenzetu wanaangalia sana ile, ukisoma eneo la wanaita FIFA play status play Players nani?
Ndio.
Haki ya wachezaji katika mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Yes.
Sasa hiyo kidogo huwa ndio inatoa mwanya kwenye nani?
Na
Kwenye mambo ya usajili. Lakini kwa hili Simba wana nafasi kubwa, mimi ninasema bado wana nafasi kubwa, ingawa mimi huwa sipendi ushindi wa mwenzani, lakini katika kukumbushana tu, lazima wakati mwingine mtu akivunja sheria tusiogope kusema.
Ismail,
Na watu tusiogope kujadiliana kusema kwamba itatutoa kwenye matayarisho yetu ya ligi au ya mashindano mengine yanayokuja. Hapana,
Wala haihusiani.
lakini
hii ni haki yetu. Mtu akikudhalilisha kwa kuvunja sheria, sisi tuna haki ya kulalamika. Kwa hiyo tunataka kanuni zifuatwe.
Ndio. Ndio.
bila shaka. Lakini pia Ismail, kuna kitu kimoja, michuano hii ya vilabu barani Afrika mara nyingi sana wachezaji wanakuwa katika mfumo ambao unatambulika pia labda nchini Tanzania au nchi tofauti. Katika hili CAF wana mfumo wao na mchezaji ameingia kwenye system na moja kwa moja kabla ya kucheza mfumo unakuwa unamruhusu kwamba tumeona leseni yako hii inakuruhusu kucheza. Ufikiri kwamba mfumo wa CAF ndio ulitoa mwanya kwa El Merreikh kuweza kucheza, kuwachezesha wachezaji hawa kwa sababu ya kuwaona kwamba hawana matatizo?
Hapana, kwenye sheria hakuna kitu kama hicho, shekhe wangu. Ndio maana utakuta sheria za Tanzania kitu kama vile criminal offense, umefanya makosa hata kama miaka 10 iliyopita unaweza ukaendelea kushtakiwa. Sasa hii inafanana na yule mchezaji wa TP Mazembe ile mkate ya rufaa yule alikuwa kwenye listi ya CAF.
Of course. Yes.
Lakini walidanganya. Sasa na hawa tunaweza kusema kwamba inawezekana kweli wako kwenye listi ya CAF, lakini chama cha mpira cha Sudani hakijasema kimewafutia.
Yeah.
Kwa hiyo makosa yako kwa timu ya Sudani pamoja na chama chao cha mpira.
Sawa sawa.
Na sijui kama umenielewa hapo sasa.
Bwana Ismail Aden Rage, tusubirie pointi zetu bwana.
Asubuhi tu.
Hapo kuna nafasi kweli, so usifanye utani shekhe. Na hii unajua kitenge unatakiwa na nyinyi Wasafi hapo muombe dua.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio, ndio.
Utapata timu 4 kadri Simba anavyofanya vizuri.
Sasa ndio tunachotaka sisi. Ndio lengo letu.
Kufa kufa. Waswahili wanasema kufa kufaana bwana.
Ndio lengo hilo, kufa kufaana bwana. Msimu ujao tunaziona hapa timu mbalimbali hapa.
Na hasa mtani wetu, unajua mtani wetu kidogo maji ya shingo yamemfika.
Wewe bwana wewe Ismail, unajua Ismail umeanza vizuri sasa huko unapoelekea sasa utawakorofisha watani wako wewe. Ismail.
Watani wangu mimi nawapenda bwana, sina ugomvi nao hata kidogo.
Ismail. Ismail Aden Rage, na swali moja kwako. Nimependa aina ya uongozi wako, lakini siku hizi kidogo naona kama kidogo mambo yanabadilika katika soka la Tanzania. 2004 ulikwenda na Yanga nchini Zimbabwe katika mchezo dhidi ya Highlanders, wakati Yanga ilikuwa imesuswa na viongozi wao, mkawa na Karigo, Godson Karigo, mkaenda kule mkageuza matokeo.
Sawa.
Labda unafikiri ni nini ambacho kinapelekea leo hii viongozi wa soka la Tanzania baadhi yao wanaendekeza zaidi ushabiki badala ya kufuata weledi kama mlivyokuwa nyinyi mkifanya?
Unajua kuna tofauti. Shabiki ni mtu mmoja hatari sana rafiki yangu. Huwezi kumlaumu shabiki hata kidogo. Na ndio maana katika nchi zilizoendelea hasa kama Europe kule, walinzi wanaolinda uwanjani kwenye mpira nalipwa pesa nyingi sana kuliko walinzi wengine wowote kule Europe.
Ndio, ndio.
Kwa sababu una deal na mtu ambaye ni shabiki. Shabiki kwake kujiua ni kitu cha kawaida, shabiki kutukana ni kitu cha kawaida, shabiki kukupiga ni kitu cha kawaida.
No.
Sasa tofauti na wewe ambaye sasa hivi nilifurahi, nilifuatilia majadiliano yenu jana kwa ndani kwamba mashabiki wengi sasa wameanza kubadilika.
Ndio. Ndio.
Zamani unajua wakati wa uongozi wetu sisi kulikuwa hakuna mitandao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wameanza kuelimika na wanaanza kuelewa nini maana ya mpira. Kwa hiyo nimegundua kwamba Simba na Yanga mashabiki wao wengi bado wanataniana. Tena utawakuta hasa wengine hata mpira ukiisha wanachukuana. Bana, twende kanywe soda au kanywe bia nikupe pole.
Ndio.
Mimi nakubaliana na wewe.
Au wamekaa sebleni wanaangalia mpira wanacharurana hapa. Hii bwana ndio ushabiki huo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri tu kwamba nyinyi ndio tunawategemea Muendelee kutusema tunapokosea.